Mambo vipi mtazamaji wa Alute Online Media, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya. Ujambo, ikiwa ni siku nyingine tena, ni Jumapili ya tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Mtazamaji, karibu katika kurasa za magazeti ya asubuhi ya leo. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi, ukurasa wa mbele unasema hoja ya mgombea binafsi yaibuka kivingine. Profesa Tibaijuka aibuka na hoja hiyo miaka 15 baada ya kuzimwa na mahakama ya rufaa. Asema tatizo linatokana na hofu ya bure ya vyama kusambaratika. Atupa mpira kwa Rais Samia Suluhu Hassan, wadau wa muunga mkono akiwepo John Choyo pamoja na Catherine Ruge. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Hatari ongezeko la watoto kwenye mikono ya sheria. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 12. Stendi ya simu 2000 yafungwa rasmi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uhusiano wa polisi raia mjadala. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele unasema utata wagubika kifo cha daktari, mwili wa kutwa porini, pembeni kukiwa na dawa, adaiwa kumtumia mkewe ujumbe. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Amri 8 kuwanusuru Watanzania maradhi sugu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Fedha na mifugo vyaelekezwa kuchochea ukeketaji wa watoto. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Biteko awa mbogo wanaotafuta uongozi kwa njia ya fedha. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. ACT yataka NFRA ichunguzwe kwa madai ya kuchelewesha malipo kwa wakulima. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele unasema Dr. Biteko ahimiza uwekezaji wa wananchi kiuchumi, asisitiza benki kuendelea kuhudumu kwa Watanzania, awataka Watanzania kuchagua viongozi bora wa serikali ya mitaa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Msuya CCM Kilombero, tutahimiza uchaguzi wa serikali za mtaa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Watendaji watakiwa kuwa makini na uboreshaji wa daftari. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Dr. Gwajima aita wadau kusaidia wazee. Habari unaweza kupata katika ndani ya gazeti hili. Kishindo cha tamasha la utamaduni Ruvuma, rais apongeza wafanyabiashara wa unga mkono. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Dr. Ndumbaro, utamaduni utumike kuleta maendeleo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwanahabari. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele unasema Watanzania waangalizwa uchaguzi kwa fedha dini. Majaliwa asema kila mtu ana haki ya kuchagua. Biteko ataka wachaguliwe wenye sifa na uwezo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Bodi ya mikopo yafunga rasmi dirisha la maombi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Ndumbaro atoa angalizo utandawazi kuharibu utamaduni. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 7. Treni ya mchongoko SGR yaanza majaribio. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Bashe Mpina waungana kuhudumu. Bashe Mpina waungana kuwahudumia wananchi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hilo. Wanakijiji wakimbia baada ya kuua mkulima. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 7. Mwongozo waja kudhibiti mikopo umiza. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa mbele unasema Dr. Mwinyi kuzindua tamasha la fahari ya Zanzibar, maradhi yasiyoambukizwa yaua kwa kasi Zanzibar. Majaliwa ahimiza wanawake kutumia mifuko uwezeshi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Mzalendo ukurasa mbele unasema mauaji kibao, wadau waunga mkono msimamo wa CCM. Dr. Biteko aonya ukabila uchaguzi serikali ya mtaa.
Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Mavunde ataja mwelekeo kwa Watanzania sekta madini. Zanzibar yatoa tamko ujenzi wa bandari Mangapwani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 15. Jenista azindua huduma 7 hospitali ya Benjamin. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Fahamu dalili za ugonjwa, fahamu dalili tiba ugonjwa wa kisukari. Habari unaweza kupata ndani ya gazeti lako la Mzalendo. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele unasema Dr. Biteko, wanawake tumieni mifuko ya uwezeshaji kiuchumi, asisitiza benki kuendelea kuhudumia Watanzania, zindua mwongozo taratibu usimamizi wa mifuko programu uwezeshi programu imarisha uchumi na Samia kukomboa wananchi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kamishna ZRA awafunda watumishi wake. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yawataka wananchi kuitambua miradi ya umwagiliaji nchini. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mtazamaji, tukigeukia kurasa za nyuma za magazeti, gazeti la Mwanahabari ukurasa wa nyuma unasema Majaliwa Marathon, mpango mkakati wa afya kwa Watanzania, Simba kazini leo Libya. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma. Diamond amshukuru Rais Samia kwa miradi Ruangwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma. Wakala wa Mo Salah achafua hali ya hewa mtandaoni. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Dube aiweka pazuri Yanga kutinga makundi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanahabari. Gazeti la Mzalendo ukurasa wa nyuma unasema Dube aibeba Yanga ugenini. Kassim Majaliwa Marathon ni mpango mkakati wa kujenga afya kwa Watanzania. Habari unaweza kupata katika nyuma wa gazeti lako la Mzalendo. Simba waleteni hao Al Ahli Tripoli. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Mzalendo. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma unasema Dr. Mwinyi asema serikali itaendelea kuhamasisha michezo, akabidhi kombe kwa mabingwa ya Yamle Yamle Cup. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma. Simba kuanza kusaka safari ya makundi CAF leo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma. Yanga ya nusa makundi kafu ya Izaba CBE bao 1-0. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Mwana Sport kurasa mbele unasema Yanga aweka rekodi, Dube avunja mwiko Ethiopia, mashabiki wa nuna. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa mbele. Sasa ndo mtaijua namba zinaongezeka, Fadlu ataja kijili. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa mbele. Arteta Sterling sekunde 10 tu, Diamond Mondi ndoto inajirudi upya. KMKM yazinduliwa Zanzibar. Habari unaweza ukazipata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji, mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.